Kuambia mchana wa leo. Amen. Silaha yetu tulionayo ni maombi. Silaha ya pili ni neno la Bwana. Amen. Silaha ya tatu ni kutii. Haleluya. Ya, tusiweke silaha zetu chini. Maana tunapoweka kufumba na kufumbua tunashambuliwa. Sema amen. Kwa hivyo wewe ni mwanajeshi na kaa na silaha yako kwa mkono na kiuno. Yaani simama kama jeshi, ukijua kana kwamba tuko kwa vita, na tusiweke silaha chini. Haleluya. Nisomewe na mama mchungaji. Nataka pewe tu microphone. Nehemia 4. Nehemia, si Yeremia, si Yeremia. Nehemia. Yeah. 4. Nitaanza mstari wa 15. Yeah. Utaenda mpaka wa utafika wangapi? Utafika wa 17 kwanza. Amen.
Amen. Ni kitabu cha Nehemia 4 kuanzia mstari wa 15. Kisha ikawa
Kisha ikawa
adui zetu waliposikia ya kuwa tumekwisha kupata habari,
maadui zetu walipokwisha jua kana kwamba tumepata habari,
na ya kuwa Mungu amelibatilisha shauri lao,
na kwa sababu Mungu amebadilisha njama zao,
ndipo sisi zote tukarudi ukutani,
ndipo sisi sote tulikutana,
kila mtu kwa kazi yake.
Kila mtu kwa kazi yake.
Ikawa ikatokea wakati huo,
Ikawa ikatokea wakati huo,
nusu ya watumishi wangu walitumika katika kazi,
nusu ya watumishi wangu wakatumika katika kazi,
na nusu yao
na nusu yao
wakaishika mikuki
wakaishika mikuki na ngao na pinde na diri na mikinda
na ngao na pinde na diri na mikinda nyuma ya nyumba ya yote ya Yuda.
Amen.
Na wamakinda waliokuwa nyuma ya nyumba yote ya Yuda.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema na adui zetu waliposikia ama walipojua kana kwamba njama zao zimefunuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Walipojua, haleluya, walipofahamu kana kwamba Bwana amejua njama zao. Wacha nisome hapo. Adui waliposikia kwamba njama zao tumezigundua na kuwa Mungu amevuruga njama hizo, ndipo sisi sote tuliporudi turudia ukuta, kila mmoja akaendelea na kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana anaona sirini. Maandiko inasema Nehemia wakaanza kazi ya kujenga ukuta. Haleluya. Lakini adui alipoona kazi ambayo wanafanya, maandiko inasema wakaanza vita na wao kusudi wasifanye ile kazi ikakamilika. Sema amen. Wakaanza vita na maandiko inasema wakaenda wakakaa kikao. Adui watakaa vikao ni kwa ajili yako, kukupangia, kukufanya vile, yani kwa sababu wamejua vile unavyofanya, wanaenda katika mikutano ni kwa ajili yako. Sema amen. Maandiko inasema ya kwamba maadui wakaenda wakakaa vikao, wakapanga njama zao, lakini Bwana wa mabwana, kwa sababu ni kazi yake na ni lazima ikamilike, akagundua ile njama inayopangwa na adui ni kwa ajili ya ukuta huu usipate kujengwa. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema ya kwamba Bwana akavuruga ile njama. Mtu aseme amen. Bwana akavuruga ile njama ambayo ilikuwa inakusudiwa ukuta ule usijengeke. Inua mkono useme kila njama popote pale wamekaa wakinipangia, ikavurugike na moto wa Bwana, ikavurugike kwa jina la Yesu, ikavurugike. Haleluya. Baada ya kukaa vikao na kupanga njama zao, Bwana akiwa enzini akaona. Haleluya. Na akashuka kwa moto akavuruga zile njama. Haleluya. Ndiposa nimekuja kukuambia, wacha wasiwasi, wacha maswali. Amen. Kunaye mtetezi wako aliye hai. Anaona zile njama wanazopanga ni kwa ajili ya kukumaliza. Anaona zile njama wanapanga ni kwa ajili ya kukumaliza. Anasema ya kwamba usiogope mwanangu, maana niko nyuma yako. Changu ni kukupa neno tu, changu ni kukupatia ufahamu na kukupatia kutulia na kuvumilia.
Sababu ninajua kama anajua nina njaa atanipa chakula. Mtu aseme amen. Anasema msijisumbukie, ni kwa ajili ya kesho. Ndege wa angani wanakula, hawana mashamba. Amen. Itakuwa nyinyi. Haleluya. Lakini shetani yuko pale mbioni, anamjaribu Yesu. Lakini ukiangalia Yesu, kwa sababu ya maarifa aliyonayo, hako na neno ndani yake. Sema amen. Hapo alikuwa ni kusema tu imeandikwa, imeandikwa hivi, imeandikwa hivi, imeandikwa lile. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na neno ndani yako, nakwambia hizo vitisho vinavyoingia, wewe hautatingishika. Hayo maswali naona uko nayo, wewe hautajiuliza, kwa sababu unamjua Mungu unayemwabudu ni Mungu aliye juu juu ya vitu vyote. Bwana Yesu asifiwe. Wakajua njama zao zimegunduliwa. Haleluya. Na wakarudi nyuma. Asubuhi tunaambiwa achoki. Amen. Huwa achoki, anaenda na anarudi. Haleluya. Ukiangalia Yesu amefunga siku 40, lakini ukiangalia shetani ako mbele yake, anamwambia njoo twende. Mtu amefunga siku 40 na ako nyuma ya shetani. Shetani anamuongoza. Sema amen. Anamwambia unaangalia huko kote nitakupatia, kwa maana yake ni kwake. Amen. Lakini kwa sababu Yesu alijua ako kwa mission, lazima akamilishe ile kazi ambayo anastahili kumaliza. Kwa hivyo pale ambapo ameshikilia mwanangu, ninataka kukwambia ya kwamba usiachilie, kamilisha, kamilisha, maana kunaye Mungu aliye ndani yako anayesema ya kwamba tunayaweza mambo yote tukiwa ndani ya yule atutiaye nguvu. Naomba Bwana akupe nguvu mpya mchana wa leo, ukamilishe ile jambo ambayo uko nayo, hiyo ambayo unataka ufanikiwe, Bwana akufanikishe. Haleluya, Bwana akufanikishe. Yesu hakuwa na hofu kwa sababu ndio mwanzo wa mambo na bado ako safarini na hajakamilisha kazi yake. Amen. Umeanza ndoa miezi 2 tayari, kamepita tu kamshale kamoja. Sema amen. Unasema enough. Amen. Huko kwetu nilitoka na meno 32 na sikuua. Sema amen. Haleluya. Kazi uliyokuja kufanya pale hautamaliza. Amen. Tuliambiwa kifo peke yake itafanya nini? Kwa hivyo vumilia mahali pale, kazi yako mpaka Bwana ikamilishe. Haleluya. Kazi ambayo umeanza na Bwana, usiulize kwa nini imekuwa hivyo. Amen. Anajua sababu ni kwa nini unapitia haya. Anajua sababu kwa nini akupandishe katika ule mlima. Amen. Anajua sababu kwa nini umepita katika yale maji mengi. Sema amen. Haleluya. Itajulikanaje kama kuna Mungu juu mbinguni? Utajuaje kana kwamba kunaye Bwana? Amen. Yesu kama hakupitia, hawangejua amekuja kwa mfano ni kwa ajili ya kukomboa dunia, ni kwa ajili ya kukomboa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika zile njia alizopitia zilisababisha tukajua huyu si mtu wa kawaida. Sema amen. Nataka watu wajue wewe si wa kawaida. Haleluya. Nataka wajue maadui, wewe si wa kawaida. Wewe ni mbegu ya Bwana ile ambayo huwezi kuoza. Hata wakikutupa hapo kwa mawe utatokelezea tu, kwa sababu wewe ni mbegu ya Bwana. Haleluya. Mbegu ya Bwana haipotei. Hata ukitupa Tanzania watakuona siku moja. Haleluya. Ushapita mahali wakaulizana, na yule ni nini? Miaka 6 imepita, mbona wanafanana? Ulitupwa, hawakujua wewe ni mbegu ya Bwana. Haleluya. Hauwezi ukapotea. Wewe ni mbegu. Nimekuja kukwambia tu hivyo, usiogope hicho unachofanya, endelea. Bwana Yesu asifiwe. Endelea na hiyo kazi, kaa kwa hiyo ndoa, kaa katika hiyo huduma. Bwana Yesu asifiwe. Usiangalie, usiangalie, usijiulize maswali. Sema amen. Tokea siku hiyo na kuendelea, nusu ya watumishi wangu wakawa wanaendelea na ujenzi, ambapo nusu nyingine Pinde na mavazi ya kujikinga na kifua. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo sauti inakata. Nimekuja nikwambie hiyo silaha usiweke chini. Bwana Yesu asifiwe. Ukasimame na maombi kila kuchao, kwa sababu sisi wanadamu ama Wakristo kuna hali huwa zinatupata mpaka inafika mahali hata hauna nguvu ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Imebaki ni Baba wetu uliye juu mbinguni ambaye yuko kwa Biblia peke yake. Hapo katika hali unayopitia usisahau na kana kwamba hayo maombi ndiyo silaha yako. Amen. Ukiona vita vimekuwa zimezidi, angalia maombi inaendeleaje, yaani wewe uko vipi katika maandiko, unajua neno. Amen. Maandiko imesema neno la Bwana ni taa katika njia zetu. Sema amen. Neno likiwa ndani yetu litakuwa mwangaza. Neno likiwa ndani yetu litatuongoza. Tukiwa na maombi, shetani tutamshinda. Haleluya. Mpaka tutingize mbingu, mpaka hiyo mwaka itingizike vizuri, mpaka hapo kuzimu kutingizike, lakini mpaka kwa maombi. Mtu aseme amen. Haleluya. Yesu amefunga, hakuwa amefunga kilala, alikuwa amefunga akiomba. Wewe unafunga siku mbili. Hata ukifunga siku mbili, nguvu za kuomba zimeisha. Sema amen. Naye Paulo anasema ninautesa mwili wangu. Ninautesa huu mwili unaosikia uchoko, ili mwili wa ndani ukapate kuona nguvu. Mtu aseme amen. Haleluya. Maandiko inasema tokea siku hiyo njama zao zilipogunduliwa, maandiko inasema walianza kazi yao tena upya. Haleluya. Kuna mtu siku ya leo tarehe 1 mwezi wa 12 Bwana ataanza naye mwanzo mpya. Haleluya. Kuna mwanzo mpya wa moto. Maandiko inasema tokea siku hiyo watumishi wa Bwana wakajipanga, wengine wakashika doria katika ulinzi, wengine wakaendelea na kazi yao. Maana yake ni nini? Kuna maintercessor katika kanisa wanaitwa maintercessors. Amen. Hao ndio walinzi. Maandiko inasema watumishi nusu yao wakaanza ujeshi tena, na nusu yao wakashika ulinzi. Haleluya. Hapa kuna intercessor. Amen. Kazi itaendelea. Kuna walinzi. Haleluya. Maana tuko katika vita. Kuna watu wanaendelea na ujenzi na nusu yao wameshika doria. Haleluya. Kazi yako ni kujenga, lakini kuna wengine wameshika doria na kusema ya kwamba hakuna mkono wa adui mpaka kieleweke, isimame ukuta mpaka kieleweke. Hata wakitoa nguo wachawi, mimi niko hapa kama mlinzi, hawatapita katika mlango. Ninataka kuongea na mtu ambaye anajua kuna Mungu ambaye ni mkuu wa vyote, ana mamlaka na uwezo. Anasema ya kwamba ukiwa ndani yake vyote vitakavyoinuliwa havitakuweza. Sema amen. Yeye ni simba kabila wa Yuda, anaguruma wakati vinainuliwa, yeye anaguruma kama simba. Haleluya. Hata wakitoa nguo, nasema hawatatosha. Sema amen. Hata wakita usiku wametoa nguo, nasema hawatatosha. Lazima ikamilike kwa jina la Yesu. Hiyo kazi umeanzisha, hiyo kazi umeanzisha, hiyo kitu umeanzisha, lazima kikamilike. Hata wakiinuka watumia, hata wakiinuka maelfu, nasema utakamilisha kwa jina la Yesu. Haleluya. Hata wakichafua anga, Bwana anasafisha. Amen. Anasema nilichobariki, hata mkiinuka mmefunga siku ngapi, hamutaweza. Haleluya. Mimi si mwanadamu nibadilishe nia yangu. Mzazi wako anaweza kubadilisha, amekubariki na toe kwa kulaani, lakini Mungu wa mbinguni Bwana yeye akisema wewe ni wangu, pengine wewe umkatae. Bwana Yesu asifiwe. Akisema atatenda, kwako atatenda. Sema amen. Haleluya. Nataka nikwambie usiogope. Usiogope. Ukisoma 14 inasema alipoona kuwa watu walikuwa na hofu, aliwaambia wakuu, maofisa na watu wote kwa jumla, msiogope. Amen. Nataka niongee na mtu ambaye anasema Inakuwaje? Ameingiwa na hofu na baridi. Haleluya! Nimwambie wewe, acha kuogopa, aliye ndani yako ni mkuu kuliko hao walio kinyume chako. Sema amen. Hiyo madhabahu inayoinuliwa, hii madhabahu iko juu ya vyote. Haleluya! Unapotumikia madhabahu ya Bwana hufai kuogopa, kwa sababu madhabahu ya Bwana iko juu ya madhabahu zote za giza. Sema amen. Wameambiwa msiogope hata kidogo, mkumbukeni Bwana aliye juu, mkuu na wa kutisha. Msiogope hata kidogo, msiwe na hofu katika mioyo yenu. Haleluya! Wacheni mashaka, wacheni maswali. Bwana anasema atakamilisha. Amen, atakamilisha. Wewe yale unayaona ni magumu, kwake ni rahisi. Amen. Anaweza akafanya hata ukajengwa na siku moja. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni mtenda mema na yeye ni mtenda maajabu na yeye ni mtenda miujiza. Bwana Yesu asifiwe. Tumtazamie huyu Bwana mchana wa leo aliyezifanya mbingu na nchi, na tutauona ushindi wa Bwana kama vile Nehemia, maandiko inasema ya kwamba aliteka huo mji na akashinda upinzani, akashinda vita vya maadui. Haleluya! Tusimame, tusimame watumishi, tusimame wapendwa. Haleluya, tusimame imara. Hakuna mtu aliye anaitwa president asiye shujaa. Amen. Mjasiri. Vitu ni vigumu, lakini ni kama haoni, ni kama lakini ni kama haelewi na anaelewa. Sema amen. Ni kama uelewi lakini unaelewa. Shujaa. Wale wamewekwa kule kwa wakubwa ni watu shujaa. Sasa unaona uchumi sijui, lakini ukimwangalia yotembea na ako sawa, kwa sababu ni shujaa. Haleluya! Ni shujaa, hataki kujua, lakini kila anajua itakuwa. Amen. Vitawezekana. Amen. Miaka 7 itaisha nikiwa ndani. Amen. Tuache hofu, tuache kuogopa, tuachane na maswali, tumhusishe Mungu, tumwambie atutie nguvu, atupe neema ya maombi, atupe neema ya kusoma maandiko. Tunapojua neno zaidi na kwa ndani, majaribu na mambo yanapokuja mbele yetu, tutajua maandiko yaandikwa na imeandikwa. Amen. Shida ni ya muda. Amen. Maandiko inasema nini? Shida ni ya muda tu. Maandiko inasema ya kwamba hata kana kwamba hukutarajia vile ambavyo ulianza, umeanza na mambo magumu. Angalia ule mwanzo, yaani usiangalie ule mwanzo, angalia ule mwisho, utakamilisha vizuri. Amen. Ijapokuwa walipokuwa wanaanza misingi, maadui waliinuka na wakaanza maswali na wakaanza vitisho wakisema, sioni, sioni wakifaulu, wamefanya harambee lakini sioni kufaulu. Alafu akageuka wakasema, naona matofali lakini sioni ujenzi. Lakini Bwana akasimama na Nehemia, akampa ushujaa wa kusimama imara, hakutikisika, alisimama akijua hii nimeanza na Bwana nitakamilisha. Maandiko inasema Bwana akaangalia, akaona maadui vile wamepanga njama, akaenda akaingia katika kambi ya maadui. Sema amen. Anasema anaachilia jeshi isiyohesabika ili kukulinda wewe, ili kutembea na wewe. Kama kuna njama yoyote imepangwa sirini usiyoijua, Bwana anaijua, atapambana na wao. Haleluya, atapambana na wao, na wewe unaendelea na safari. Amen. Utaendelea na safari. Usiulize adui ni nani, yule usiyedhania ndiye adui yako. Sema amen. Yule umemfungulia moyo ukamwambia siri za maisha yako, huyu ndiye anaweza kuwa mpinzani wa maisha yako. Sema amen. Haleluya. Yesu anakula na wao, lakini anasema hapa kuna ibilisi. Amen. Ibilisi anavaa mtu, akiongea unashindwa ni yule tuliyecheka na yeye, tukakula soda pamoja, tukakula pamoja, Ni huyo. Bwana Yesu asifiwe.